Ajirusha baharini kina kirefu akiwa safarini kwenda Zanzibar. Mwanaume mmoja ambaye jina lake bado halijafahamika amejirusha baharini kutoka katika boti ya Azam iliyokuwa ikitokea jijini Dar es Salaam kuelekea Zanzibar Jumatatu ya wiki hii katika eneo linalohusiwa kuwa na kina kirefu. Video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii jana inaonyesha boti hiyo ikiwa imesimama eneo ambalo mwanaume huyo alijirusha, huku watu wakijadiliana namna ya kumwokoa. Tukio hilo limeelezwa kufanyika katika eneo la bahari ya Hindi ukishapita Msasani, ambapo kuna mkondo wa maji unaodhaniwa kusababishwa na kina kirefu cha maji. Eneo hilo lipo mwendo wa nusu saa kutoka bandari ya Dar es Salaam kwa boti ziendazo kasi. Safari mpaka Zanzibar huchukua saa 2. Video hiyo ilionyesha abiria hao wakiwa wanashangaa uamuzi wa mtu huyo kujitosa baharini, huku wengine wakisikia wakisema kuwa anaonekana akiogelea. Baadhi waliokuwa kwenye boti hiyo walisikika kwenye video hiyo wakiomba wapewe nafasi wajitose kwenda kumtafuta, kwani wao ni mahiri kwenye uogeleaji. Kama vipi tumtafute, wengine tunaweza kuogelea. Inaonekana yule yule kule. Tuacheni sisi tunaoweza kuogelea tukamchukue, kwa sababu tunaweza jamani, alisikika mtu huyo akimwomba mmoja wa wahudumu wa boti hiyo huku akirekodi video. Kwa kweli inasikitisha kwa kiasi kikubwa, jamaa alipoamua kujitosa ndani ya bahari. Taarifa kutoka katika ndani ya Azam zilisema mabaharia wa boti hiyo walijitahidi kumtafuta mwanaume huyo eneo alipojitosa, lakini hawakufanikiwa. Baada ya mwanaume huyo kujirusha baharini, nahodha wa boti aliambiwa na alirudisha boti nyuma hadi eneo linalodhaniwa kuwa ndipo alipojitosa, lakini hawakufanikiwa kumwona. Walirudi wenyewe tu, alisema mmoja wa mashuhuda. Aidha, shuhuda huyo alisema baada ya kumkosa walijadiliana kwa muda mrefu nini kinaweza kufanyika, na hatimaye waliona hawana namna zaidi ya kuendelea na safari ya Zanzibar. Alipoulizwa kuhusu tukio hilo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni Jumanne Muliro alisema waulizwe watu wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam. Walipotafutwa kuzungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alisema ofisi yake bado haijapewa taarifa yoyote kuhusu mkasa huo. Sasa kama amejitosa baharini, wanasema amekufa au wamefanikiwa kumwokoa? Aliuliza kamanda Mombasa Mambosasa. Mimi hizo taarifa ndiyo kwanza nazisikia kutoka kwako. Aprili 5 mwaka huu, mwaka jana, msichana mmoja mwenye umri wa miaka 16 aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu katika sekondari moja Zanzibar alijitosa baharini katika eneo la Chunde. Msichana huyo alijeruhiwa, alijirusha kutokana na boti ya Azam ya Kilimanjaro 5 akisafiri na mjomba wake kutoka jijini kuelekea Unguja, lakini aliokolewa na mabaharia wa chombo hicho. Baadaye wanafamilia wa msichana huyo waishio Kikwajuni Unguja walisema chanzo cha msichana huyo kutaka kujiua ni kukutwa na simu ambayo alishindwa kueleza alipoipata na kukimbilia Dar es Salaam kabla ya kufatwa. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu. Unapoona kitufe cha subscribe, bonyeza subscribe ili uweze kupata taarifa zaidi na updates zaidi kutoka chaneli yetu. Asante.